Mimi nimeifahamu sehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa. Kwa nikamwambia Bob Amsterdam fuatilia, na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini. Sema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, kesi bado inaendelea. Ndio kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyu bwana Michael Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu zaidi, amesema kwamba katika uchunguzi wake aliandaa ripoti ya maandishi aliyowapa waajiri wake. Kwa hiyo kuna ripoti ya maandishi mahali fulani katika mafaili ya Tigo hapa mjini. Labda waichome moto, na wakiichoma moto watatueleza sawa sawa. Unanielewa? Wakiichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana moto. Kwa tutapata huo ushahidi ambao Tigo inayo, na vile vile tutailazimisha Tigo wa serikali ya Tanzania aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24 kwa siku. Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp. Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano, lakini itabidi tuambiwe majina, na itakayotuambia majina ni Tigo.
Ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao. Ukiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Azizi alisema wanapigiwa simu hivi wana, Hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma. Adam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo. Yatakuwa mengi sana, kila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti, huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka, huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma, tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara? Tunataka majina ya wahusika, wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaoitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata, na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu kwa jaji. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali.